Kaiti anaitwa Mheshimiwa Kimilu. Hapa hapa tuko na mheshimiwa wa, tuko na CJ. Mnajua CJ? Mnajua David Maraga? Hata yeye ameingia kwa Linda Mwananchi. Hapa hapa tuko na komishona wetu MP wa Mavoko anaitwa Mheshimiwa Patrick Makau. Hapa tuko na mheshimiwa kutoka kule Funyula anaitwa Mheshimiwa Oundo. Hapa hapa tuko na mheshimiwa kutoka Bomachoge Borabu anaitwa Obadia Barongo. Hapa hapa tuko na mheshimiwa kutoka kule Wundanyi Taita Taveta anaitwa Dan Mwashako. Hapa hapa tuko na mrembo anaitwa Pauline Njoroge. Hapa pia tuko na president wa LSK Faith Odhiambo. Hapa pia tuko na mheshimiwa wa kutoka kule Ugunja, wa kutoka kule Suba anaitwa Mheshimiwa Caroli Omondi. Engoko ya buga ninke korangeria yatigara. Hapo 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 hapo. Asante sana. Sasa kwa sababu tunakimbia kule Keroka na tumechelewa, ningeomba hivi hapa, ningependa kutambua aspirants very fast. Hapa tuko na Mheshimiwa Omochokoro Wilkins Hapa pia tuko na Mheshimiwa Cliff Ombeta kutoka Bonchari. Tuko na Mheshimiwa Engineer Maragia kutoka Bonchari. Tuko na aspirant mwingine, tuko na mheshimiwa mwingine anaitwa Mwevi kutoka Kitutu Chache North. Tuko na Mheshimiwa Joshua Nyarenchi kutoka Kitutu Chache North. Tuko na women aspirant anaitwa Bridget Ombati. Hapa pia tuko na mheshimiwa ambaye anasimama hapa Nyaribari Chache anaitwa Birundu, Dr. Birundu. Hapa tuko na yule anasimama kutoka kule Bonchari anaitwa Stella Opore. Hapa pia tuko na MCA aspirant wa hapa Kisii Central anaitwa Kefa Mrefu. Pia tuko na MCA aspirant wa hapa Kisii Town, Kitutu Central Ward anaitwa Ekiage. Sasa sababu ya muda hapa pia tuko na governor aspirant kutoka kule Nakuru anaitwa Engineer Kimori. Pia tuko na governor aspirant anaitwa Enoch Ondari. Bono totegera na bantu baminto. Aya, alo. Babu. Ensari Mache. Ensari Mache. Wapi huyu Ensari Mache? Ensari Mache. Simama hapo mbele kwa Bulba. Devi. Aya, tumesikia, tulia ndio watu wengine kwa Bulba, kwa Bulba. Huyo mmoja tu. Huyo hawezi fika hapa. Hawezi, tafadhali, hawezi ingia hapa, watu wamejaa. Kwa Bulba. Aya. Awacha nimpatie mic aongee hapo. Awete nani? Wacha aongee hapo. Eriko. Nani? Devi.
Harambee! Sair Jana! William Ruto! Aende asiende! Aende asiende! Sisi ni nani? Sisi ni nani? Ni one term, sio one term. Asante nyumbani. Simba Arati! Simba Arati! Asante sana, habari ndio hiyo.
Haya. Sasa Tutulie. Bono tokire toigwe. Sasa ningependa kumuita. Haya. Ningependa kumuita mheshimiwa kutoka kule Wundanyi. Kutoka kule Wundanyi, Mheshimiwa Mwashako aseme jambo moja.
Kisii hoye! Harambee! Kule Taita Taveta, Wundanyi constituency ndio mimi natoka, na kule kwetu na pwani nzima tunasema one term. Hapa Kisii mnasemaje? Hapa Kisii mnasemaje? Gharama ya maisha iko juu, iko juu. Hii serikali inaua vijana, haiui vijana. Hii serikali inafanya abductions, haifanyi abductions. Hii serikali ni ya ufisadi, si ya ufisadi. Serikali kama hiyo hufanywa aje? Nyumbani iende wapi? Niombe watu wa Kisii tushikane Kenya nzima, tupeleke William Ruto wapi? Asanteni.
Haya, ninamuita mrembo, tulia, babu ataongea. Ninamuita mrembo Pauline Njoroge. Pauline Njoroge.
Wananchi wa Kisii hamjambo? Hamjambo? Munasema one term. Harambee! Harambee! Sasa kuna jamaa ameamua ati Kisii ndio itakuwa headquarters ya goons. Mutaitikia? Mutaitikia hiyo maneno? Semeni ashindwe. Ashindwe. Alafu tukimalizia tunasema sisi ndio. Sisi ndio. Asanteni sana.
Mnapokea salamu za Fred Okengo. Salamu za Fred Okengo. Haya, sasa namuita mheshimiwa wa Kaiti, anaitwa Mheshimiwa Kimilu.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti kutoka huko Ukambani. Na sisi huko Ukambani tumesema ni one term, kwa sababu William Ruto ameharibu uchumi, hata Wakisii hawawezi wakauza mandizi yao. Mambo imekuwa ngumu sana, watoto wetu wameua, na kwa sababu ametuambia atatupeleka nyumbani asubuhi, sisi tutamwambia Wakenya wote watampeleka nyumbani asubuhi. Harambee! Na kwa sababu William Ruto ameshindwa na kazi, mimi nataka kupatia red card. Asanteni sana.
Asante, asante. Sasa nimuite Mheshimiwa Faith Odhiambo, Madam President.
Harambee! Harambee! Wacha nione wenye wanakubaliana na mimi. Wanakubaliana na mimi? Tulikuwa hapa na Law Society of Kenya wakati wa maandamano. Vijana wetu waliuliwa au wakuuliwa? Walikufa au wakukufa? Na wenye walibebwa, walibebwa au wakubebwa? Na saa hii serikali inasema hakuna watu wanabebwa, watu wanajibeba wenyewe, wanajifungia. Kweli watu wanaweza kujifunga na vipingu, wajiweke kwa gari na kisha wajiue? Inawezekana? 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 Na ndio maana tunasema maneno ya kuua vijana yetu lazima iishe. Maneno ya abductions lazima na hiyo inawezekana tukiamua wananchi wote tupige kura kama watu moja na tuhakikishe tuweke serikali mpya. Tumekubaliana? Wekeni mkono wote wanakubaliana. Harambee! Harambee! Asanteni.
Asante. Sasa nimuite Mheshimiwa Caroli Omondi.
Haya haya, mwana Nyagetinge mburamure.
Abantu binto. Asanteni sana. Machache tu kwa sababu bado tunasonga mbele. Nataka kusema hivi. Unajua nyinyi nyote mlikuwa watu wa baba. Si tulikuwa watu wa baba? Baba alipotuacha tukatengana kwa ODM, Linda Wananchi na Linda Tumbo, wale watu wengine. Si mnawajua? Wale wa kupewa peremende, wale wa kupewa pesa. Hawa watu wale wakora wameungana na Kasongo. Sasa kila wiki wanapora pesa yenu, wanaiba pesa ya SHA, wanaiba pesa ya capitation ya shule, wanafanya ukora kwa makandarasi, alafu ukifika weekend wanataka kwanga wa Kenya vijana na wamama kidogo kidogo. Nataka tukatae hiyo kabisa. Na mmoja wao wenye hawa Linda Tumbo yuko hapa Kisii. Sasa huyo yuko hapo Kisii, yule anajiita Simba. Nataka na waomba mung'olee meno Simba abaki akikunywa maziwa, akule awache na nyama. Mtafanya hivyo? Wangapi watatoa arati? Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Ya mwisho, mimi nawahakikishia ni hivi, tunaenda kuunga mtu mmoja kupigana na Kasongo. Hii opposition mnaona leo hii, si mnaona Chief Justice Maraga yuko hapa? Wangapi wamekaribisha Maraga? Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Leo hii si mnaona governor kutoka Murang'a Irungu Kang'ata yuko hapa? Wangapi wamekaribisha Kang'ata? Nione kwa mkono. Tunaenda kuunda timu moja na tutatoa Kasongo round 1, 16 million votes. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa ninamuita Cliff Ombeta aseme tu jina yake tafadhali.
Abantu ba Gusii mbuya more, abantu ba county mbuya more. Harambee! Harambee! Kidole moja kuonyesha one term, kidole moja kuonyesha one term, kidole moja kuonyesha one term. August next year, kila mtu ambaye ako kwa ufisadi ni wapi? Wapi?
Asante. Haya, tulia, wataongea wote. Haya, sasa ningependa kumuita Mheshimiwa Engoko ya Buga. Asante sana.
Watu wa Kisii oye! Mimi leo nataka wageni waongee, lakini baada ya kusema neno moja. William Ruto, Simba Ekebusi, Simba Mosuma. Asanteni sana, wacha wageni waongee.
Asante. Sasa mngependa kumsikia Babu? Bila Babu? Bila Babu? Haya, aseme.
Zogo, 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 zogo. Haya. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Kwani nyinyi ni wamama vijana bwana? Hey! Aya, asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Haya, leta hiyo pia. Asante sana, asante sana. Hey. Na hii pia. Ai, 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 asanteni sana kwa mapenzi, asanteni sana. Haya, toa hii pia basi, alafu tutanini. Hao nitawajenga kidogo tafadhali. Sawa sawa, nitakujenga. Nataka nimalizie haraka haraka, patia huyo. Haya.
Hiyo ya ndizi ndio huyu wewe, huyu mama. Haya, enda na yeye. Haya, wacha niongee kwa sababu ya muda. Haya. Hey, huyo kijana mkono yake hiyo ni mguu ama ni mkono? Kijana ananikanyaga na mkono. Hey. Hey. Haya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama ha, wamama mwe. Ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu, na baada ya baba, baada ya baba. Vijana, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Hayawi hayawi, hayawi hayawi. Asemaye kesho, asemaye kesho. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, hii serikali walituambia watatupatia kazi. Walisema wakusema? Walisema watapeana kazi milioni 1, walisema wakusema? Kijana mgani ana kazi hapa? Nani amepewa kazi hapa? Nani amepewa kazi pale? Manani amepewa kazi pale? Nani hana kazi? Nani hana kazi? Kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, wamama wetu waliambiwa watatolewa kwenye viosk wakuwe na masupermarket. Walisema yani bottom up. Bottom, mlisikia hiyo? Walisema bottom, bottom. Nani ametoka bottom akaenda up hapa? Nani ametoka bottom akaenda up? Pale nani ametoka bottom akaenda up? Na pale je? Na papa katikati. Kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, sasa hii serikali walitupromise kazi, instead tuko na serikali ambayo 5% of Kenyans have 95% of resources, and 95% of Kenyans only have 5% of resources. Upuzi si upuzi? Ungwana si ungwana? Jambo la pili, tunataka a country where everybody is somebody, not a country where everybody is nobody. We don't want a country where everybody is nobody. We want a country where everybody is, a country where everybody is. Jambo nyingine, sisi tunaona hii serikali wameinvest sana kwa ufisadi. Wameinvest sana kwa ufisadi, ufisadi, ufisadi. Kila shilingi moja ambayo inapotea, kila shilingi ambayo inapotea, ambayo inachukuliwa ni darasa lisilojengwa shuleni. Kila shilingi inayopotea ni dawa isiyonunuliwa hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni barabara isiyojengwa hapa Kisii. Kila shilingi inayopotea ni ndoto ya kijana, ni ndoto ya mama, ndiyo inazimwa. Na tunasema enough is enough is. Tumechoka. Tumechoka kuona wamama wetu wakihangaika. Tumechoka kuona vijana wetu hawana ajira. Tumechoka kuona wazee wetu hawawezi pata pesa ya matibabu. Na kwa sababu ya hiyo tunasema, tunasema, tunasema vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Nataka nichukue nafasi sasa ya kipekee kukaribisha kijana mwenzangu, kijana hodari, kijana Sifuna.
Asante DJ. Asante DJ. Nataka kujua huku mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Pale nyuma mnaniona vizuri?
Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu tumefika Kisii leo. Tangu tuachane kuna mambo ambayo yamefanyika na nataka niseme hayo mambo mawili peke yake. Kwanza, kama watu wa Kisii, nataka nichukue nafasi hii kuwapatia pole spesheli kwa sababu hatujakutana tangu tumpoteze baba Raila Amolo Odinga. Na niwashukuru watu wa Omogusii kwa kusimama na baba miaka hiyo yote ambaye alikuwa anafanya kazi kama mwanasiasa Kenya hii. Mujipigie makofi. Asanteni sana. Mimi baada ya baba kuondoka nimepoteza marafiki wengi sana, lakini pia nimepata marafiki wapya wengi sana. Nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi ni marafiki zangu. Simba akanyage kubwa kubwa, aende akiendanga, aende akiendanga, muta replace Simba. Wangapi wanasema Simba akanyage kubwa kubwa? Nataka niseme nikiwa hapa Kisii, Mheshimiwa Simba, nilikuwa najidanganya ati wewe ni rafiki yangu, kumbe unaweza kuingia mahali wanachinja Sifuna, wewe ndio mwenye kunoa kisu. Mimi nitakuambia Simba, nimekusamehe, lakini watu wa Kisii munirudishie hiyo deni, hiyo deni, hiyo nilipie hiyo deni. Jambo la mwisho nataka niseme kama mmoja wa viongozi wa Linda Mwananchi hapa, kuna watu wanafikiria ati sisi tutatumika kugawa kura, ati ndio Kasongo apite katikati. Nataka nitangaze nikiwa Kisii, hakuna mtu anafungulia hiyo paka dirisha ati iruke nje. Tutatafuta Matiang'i, tumepata. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si tumepata Maraga yuko hapa, tutafute pia Kalonzo, tutafute Matiang'i, tutoe kikosi moja hatari. By saa 12 asubuhi Kasongo kuwa ameenda nyumbani. Wangapi wanakubaliana na sisi? Timu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja. Asanteni sana, nataka nichukue fursa hii. Babu ananikumbusha short pia ni moja. Wacha nichukue fursa hii niwakaribishie viongozi wengine wako hapa. Nataka Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa James Orengo na Mheshimiwa Sossion wazungumze, alafu tutajulisha kwa wabunge wengine tafadhali.
Kisii oye! Sijawaona Kisii oye! Kisii mnisikiza? Nataka muambie Arati, mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio mnemfunza Arati tukiwa na Babu, lakini kwa sasa akijaribu kuleta fujo hapa Kisii, tutaonana mundu kwa mu, wa mundu kwa mu. Cha pili, mimi nasema hivi, tulikuwa tunapiga kura pamoja. Wakisii wamepiga kura kwa Raila Amolo Odinga, Wakisii wamepiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga. Mtapiga kura pamoja na Kisumu, pamoja na Homa Bay, pamoja na Migori, pamoja na Siaya, pamoja na Bungoma na Vihiga mpaka Mount Kenya. Tutafute Matiang'i ama tutafute Matiang'i? Mnanisikia? Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaita Matiang'i mtoto yake. Sasa hatuwezi kuacha Matiang'i nyuma. So I can promise you, vile Sifuna amesema, we are going to work together. Tufanye kazi pamoja ama hatufanyi kazi pamoja? Na vijana wa Kisii, nimerudi kotini, msiwe na wasiwasi. Ukishikwa nipigie simu mara moja, nitanyorosha hawa watu kabisa kabisa kabisa.
Unacheka na nani? This time hatucheki na nyinyi.
Kisii oye! Kisii oye! Asante sana.
Haya, Kisii oye! Pokea salamu ya Vihiga kwa mkono. Asante sana. Sisi tunasema hivi, tuliambiwa tusikanyage hapa Kisii, ati nyinyi ni watu wa two term. Ni ukweli ama uongo? Hebu onyesha Simba kidole. Nataka kuambia Simba leo, yeye anajiita Simba, lakini kuanzia leo yeye ni paka.
Unacheka na nani? This time hatucheki na nyinyi, tumekuja kuwa.
Ya pili, sisi kama Linda Mwananchi, Sifuna amesema tutashikana pamoja, lakini tutaangalia mpaka Kasongo aende nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Wangapi wanasema aende nyumbani? Wacha sasa nimkaribishe gavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata.
Harambee! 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 Pokeeni salamu za watu wa mlima Mount Kenya. Wapi salamu? Salamu! Haya, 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 tuache, tuache, tuache. Harambee! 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 Sisi tumekuja maneno mawili. La kwanza, sisi ni Wakenya wote, si ndio? Mimi nimetoka mlima, na uwe Mkisii, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, sote tuko jamii moja, si ndio? La pili, sisi tunapigania maneno matatu. Ya kwanza ni mambo ya viwanda, la pili ni mambo ya kupatia watoto wetu wa secondary free education, la tatu ni mambo ya mahospitali yetu. Hii serikali inasema imejengea watu nyumba. Kuna mtu ako na nyumba hapa? Kuna mtu ako na nyumba hapa? Hiyo pesa ya nyumba ndio tuna ipelekwe katika free day school education. Asanteni and God bless you. Basi tuko na waheshimiwa, Mheshimiwa Funyula, Mheshimiwa Barongo pia namuona, na mheshimiwa kutoka Mavoko.
Asante, asante sana. Harambee! Nataka tingiza kidole, sio ya KANU hii. Tingizeni hii kidole. William Ruto mahali yuko ajue anakanyaga kubwa kubwa akienda nje. Abantu ba minto mbuyamore. Abantu ba minto. Bosongo ga mubwate chibesa emebuko. Mubwate chibesa emebuko. Ninki kiaba? Ning'o balinire chibesa? Ning'o balinire chibesa? Tari Simba Arati.
Check, check, check.
Naenda abantu ba minto. Hamujui kiasi ya kwamba, hamujui kiasi ya pesa ambayo mnaibiwa katika kaunti ya Kisii.
Check, check, check.
Mnaibiwa pesa kwa kaunti ya Kisii kupitia kwa miradi ya renovation ya mashule, kupitia kwa miradi ya remodeling schools.
Check, check, check.
Pesa zenu zimeenda kabisa. Wangapi mmekasirishwa na jambo la pesa yenu kuibwa? Nione kwa mikono. Wangapi mnasema Simba Arati ni PO Box nyumbani? Harambee! Haya, tingiza hiyo kidole mara ya mwisho sasa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya. Haya, thank you. Abagusii au Buyamore. Mimi naitwa Patrick Makau Kingola, Mutemba MP Mavoko. Na sasa mimi nimetoka Machakos. Na je, najiuliza kweli hapa ni Kisii? Hapa ni Kisii? Na sasa mimi nawauliza, huyu Kibagendi kama anaweza tingisha dunia mzima hivi, Kasongo akona bahati hapa? Kuna kura ya Kasongo hapa? Na nyinyi watu wa Kisii niwaambie mna bahati sana. Nikiangalia nyuma yangu naona Mheshimiwa Senator Richard Onyonka. Nyinyi watu wa Kisii, muko tayari kuleta Richard Onyonka kama gavana wa Kisii? Muko tayari kurudisha Kibagendi parliament? Basi mimi nataka niambie Kasongo, wacha kudanganya Wakenya.
eti utaiba kura. Sasa kama Kisii yote Matiang'i yako hapa, CJ Maranga ako hapa, Onyonka ako hapa, Engoko sasa kura yake iko wapi? Kasongo ni one. Harambee! Harambee! Thank you.
Aya, Kisii oye! Kisii oye! Mimi naitwa Jambo Unda, mbunge wa Funyula kutoka Busia. Naleta salamu za kutoka Busia, mmezipokea? Mmezipokea? Mimi watu wa Busia tunatafuta marafiki. Sisi watu wa Western tunatafuta marafiki ambaye kijana wetu Edwin Sifuna anaweza enda ongea na wao, tumalize Kasongo aende nyumbani. Hata watu wa Kisii, mkiona Dr. Matiang'i mwambie tumeleta salamu za watu wa Busia, tumeleta salamu za Waluhya. Tunataka tuungane pamoja vile tulikuwa tunaungana siku ya baba Raila Amolo Odinga, tuhakikishe kuwa huyu Kasongo ameenda. Harambee! Asante sana.
Harambee! Kabla tujaongea, kuna wageni hapa ningependa muwajue, na leo tuna mzee wa heshima Omogaka Justice Maraga yuko hapa.
Baminto mbiyamore, mbiyamore, twachire iga kobatebi ng'a Kasongo tairana, Kasongo asirudi, Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Tumekuja hapa tunashirikiana, tunataka kufanya kazi na wengine, tutoe Kasongo aende nyumbani. Ameiba nchi yetu. Kitu muhimu tunataka kufanya ni kurudisha nchi yetu. Tusaidiane, tuwe pamoja. Mungu awabariki, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Mungu awabariki, asante.
Harambee! Harambee! Kuna mgeni mwingine, Dr. Ondari.
Harambee! Niko na maneno manne peke yake. Tunasema yote yawezekana bila Simba. Yote yawezekana bila Simba, yote yawezekana bila Simba.
Harambee! Kuna mgeni hapa Nyaribari Chache, mbunge anayekuja Dr. Birundu.
Harambee! Huyu ndiye Birundu. Dr. Birundu, nimekuja kuhakikishia tarehe 10 mwezi wa 8 2027 mimi kama Dr. Birundu hapa tutakula mchele tena. Ya pili, wamama wetu pesa imetafutwa change ya CDF, wanapatiwa pale kwa village. 2027 ulete pesa usilete pesa, 2027 tamu ni ngapi? Harambee! Thank you.
Haya, mgeni mwingine, kijana wetu anatafuta kura Nairobi.
Harambee! Abanto baminto mbuya more ense engima twatarire na Linda Mwananchi one term nchengoro kukaraya mokaya omojumbe ogosoa Dagoretti North mbuya mono.
Harambee! Kuna dada hapa ambaye pia anatafuta.
Harambee! Asa Mariete Nkoro kufrida Onduso kuamboka mokoyo ndi na mimi ndiye SG ya vijana ya Kisii County. Harambee! Mimi kama kijana nataka kusema ya kwamba serikali imetukosea sana, hata mabwana hawapo. Wanaume mko na pesa ya bibi, wasichana mko na pesa ya kuolewa. Sasa ndio tunasema hapa ni one time. Let me see one time, one time, one time wewe. Asanteni sana.
Haya, nyinyi shukeni sasa. Nisikize. Ningependa kuzungumza alafu nipatie kipaza sauti. Sikizeni. Mtanikubalia niongee kwa lugha ya mama. Simba nkagotebia otige goitera amanyinga y'omogusii. Nkagotebia nkoreta ore gesiomba Gusii. Yagongocha buna omosacha. Bono ngotenenande. Bono ngotenenande. Yagochande. Ngochande. God bless you. Nyasaye abasesenie. Nyasaye abagate. Mwensi bo bamaya.
Haya, ngoja kwanza, wale tumesalia tafadhali tutawapa nafasi Keroka. Mnajua lazima tufike Keroka, si ndio? Nani? Nani? Haya, mrefu. Dakika moja boss tafadhali. Ndio hii hapa.
Haya. Haya. Harambee! We Kiongo, we Muwaji, we Ruto, we Makende. Asanteni.
Check, check. Harambe. Check, check. DJ, DJ, DJ. DJ, DJ, ukinizimia nitakuzimia. Mimi naitwa Omocho Kolo kutoka Bobasi. Nasema harambee. Harambee. Haya, asante.
Leo ni leo, msema kesho ni nani? Hapana, leo ni leo, msema kesho ni Kasongo. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Mimi ndio Angel Mbuthia, Woman Rep Kiambu County 2027. Na wale ambao na niko na salamu ya Fred Matiang'i, mumeipokea? Na wale wanatuambia ati tutam, wacha tuambie tutamkimbiza, tutamtoa, tutampeleka mpaka Sugoi na tutamsahau. Asante sana.
Harambee! Viva vijana, viva! Nchasama lietane nkoro kwemburembe youth president ya Kisii County. Mheshimiwa Onyonka amekamata William Ruto mguu mmoja na Mheshimiwa Sifuna amekanyaga mguu mwingine. Na mie Mburembe nimeshika makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Harambee! Mochikare buno kemba gesambire nchino musho mobe.
Haya. Kuna mtu ananisumbua hapa, mnajua huyu kijana? Aseme jina yake, si ndio? Alafu mturuhusu tukimbie Keroka ama? Haya, sema jina boss. Mimi nakushikia mic.
Kwa majina naitwa Naftali, lakini hapa mtaani wananiita kama Zia the Boy, na niko na timu yangu inaitwa Zia the Rescue Team. So hao watu wote ndio niko nao na hao.
Haya, wasemee kitu moja, tunataka kutoka.
Sina kitu mingi. Harambee! Harambee!
Hii harambee yake bwana. Haya. Asanteni sana watu wa Kisii, tunawapenda sana, Mungu awabariki. Turudi tusirudi? Turudi tena tukiwa kikosi kubwa. Asante sana, thank you very much.